Toto Badi Marioo kutoka Bad Nation ebana amerudi tena kwenye headline, na hii ni mara baada ya producer wake Abbah Process kuposti moja ya picha ambayo inawaonyesha wakiwa kwenye studio za Warner Music. Na speaking of Warner Music, Warner Music ni moja ya record label kubwa sana duniani. Tunavyozungumzia dunia, tunazungumza kwamba kuna lebo tatu kubwa ambazo zinaonekana kama ndo kubwa duniani. Namba moja pale kuna Sony Music. Of course wengi wenu mnaijua Sony Music, lakini pia kuna Universal, au sio bana? Lakini namba tatu ndo unakutana na Warner Music. Na kibongobongo tunapoizungumzia Warner Music, ni moja ya record label ambayo inafanya kazi na Diamond Platnumz kutoka WCB Wasafi, na almost wasanii wote ambao wako chini ya WCB Wasafi au wanafanya kazi na Warner Music, na imekuwa ikitoa mtonyo mkubwa sana. Kama tunakumbuka vizuri, kipindi Diamond Platnumz anaanza kufanya kazi na Warner Music, signing fee yake pale ilikuwa takriban bilioni 11. Sijui unaelewa, hizo ni pesa za Kitanzania bilioni 11. Kwa hivyo utaelewa kwamba ni miongoni mwa record label kubwa sana. Kama nilivyokuambia ni record label namba 3 kwa ukubwa duniani. Sony Music namba 1, wakati namba 2 ni Universal, alafu namba 3 ni Warner Music. Na hii pengine ikaenda kuondoa maswali na zile complication ambazo watu walikuwa na complicate kwamba kwa nini Marioo kibongobongo unaua sana, magoma yanakuwa makali, The God Son inafanya vizuri, imefanya vizuri, kila ukitoa chupa, kila ukitoa albums zinafanya vizuri kinoma noma, lakini kwa nini tukuone international? Au sio bana? Collab zako hatuzioni, si ndio? Na hii pengine ikaenda kuondoa maswali endapo tu kama kweli jamaa ataingia kufanya kazi na Warner Music, au sio bana? Itaenda kuondoa maswali na kule sasa ndo atakuwa connected. Pengine akafunga mwaka vizuri au akafungua mwaka vizuri kama atasign, atakuwa signed chini ya Warner Music this year kabla haijaisha, au pengine mwakani Januari mapema sana akafungua na Warner Music, au sio bana? Tutaenda kuona makorabo mengi sana, au sio bana? Kwa sababu tunaona walikuwa Warner Music na Diamond Platnumz, kolabo kwao sio shida, au sio bana? Pesa iko ya kutosha, connection iko ya kutosha. Kwa hivyo pengine msanii Marioo Toto Badi kutoka Bad Nation akapiga deal nono sana na akaenda kukidhi ile haja ya mashabiki zake, kwa sababu maswali yalikuwa mengi sana, bwana sikuoni, au sio bana? Unaua kibongobongo, ngoma unatoa kila siku, wasanii wa bongo shafanya nao collab za kutosha, imetosha sasa tunataka tukuone international. So tutegemee pengine tukamuona huko na kina Davido, Burna Boy, Rema, au sio bana, Maulaya huko mawapi, akipiga ma world tour ya kutosha, au sio bana, endapo tu ataanza kufanya kazi na Warner Music. So pengine akafunga mwaka vizuri kinoma noma, na pengine akafungua mwaka pia vizuri kinoma noma, endapo tu ataenda kufanya kazi na Warner Music. Na hii haijakuwa verified, ila tu ni maneno ambayo yameanza kuongelewa na baadhi ya mashabiki, baadhi ya wadau, na sisi kama wana Entertainment Corner tukaona bora turuke nayo alafu tuone inakuwaje, tuijadili mimi na wewe mwanangu wa Entertainment Corner ili tuone inakuwaje, au sio bana? Na rumors hizi zimeanza mara baada ya producer wake Abbah Process kupost picha wakiwa kwenye jengo la Warner Music. Kwa hivyo shout out kwake kama ataenda kufanya kazi na Warner Music. Sisi mashabiki tunasubiri kuona kile ambacho kitatukidhi haja yetu kule international zaidi, au sio bana? Lakini pia speaking of Marioo, juzi kati kulikuwa kuna story baada ya kuposti muonekano wake mpya, tunaona amepiga bridge fulani hivi kama la Pacome Zouzoua kichwani pale, lakini hiyo haikuwa story kubwa sana. Story kubwa ilikuwa ni ile tattoo ambayo ameichora kwenye maeneo yake ya mkono hapa. Kuna picha fulani alipiga maeneo ya mkono hapa, alikuwa amechora tattoo pale. Ile tattoo ilikuwa inaonyesha tarehe pamoja na mwezi na mwaka wa kuzaliwa wa mke wake, lakini pia ni tarehe, mwezi pamoja na mwaka wa kuzaliwa kwa mtoto wake, au sio bana? 2024 pamoja na 2004 ambao ni mwaka ambao amezaliwa mama mtoto wake Paula, au sio bana?
Maswali yalikuwa mengi, maneno yalikuwa mengi kwamba jamaa na mtu mwenye upendo nini na vitu kama hivyo. So kila mtu ana namna yake ya kuonyesha upendo wake, au sio bana? Marioo ameamua kuonyesha kwa namna hiyo hapo, wengine ataonyesha kwa namna nyingine, na pengine tu ameamua kuweka kama kumbukumbu, sio kwa wala kuonyesha upendo, ila ni vile tu ambavyo sisi tumeamua kutafsiri, au sio bana? Story namba 2 ambayo nataka tupige nayo story leo au nataka tuizungumzie mimi na wewe mwanangu wa Entertainment Corner, na hii nataka drop pale comment yako, au sio bana? Utuambie ni msanii gani ambaye unaona atakuwa ni msanii bora wa mwaka huu hapa 2025. Umeona kuna wasanii wengi ambao wamefanya makubwa this year. Kuna kina Joel Lwaga alitoaga Maludumale, au sio bana? Kina Mbosso Khan wametoa EP number 3, kina Diamond Platnumz, au sio? Kina Juma Jux God Design, ni ngoma ambazo zimefanya vizuri. So mimi na wewe mwana Entertainment Corner nataka unipe comment yako pale. Pita pale kwenye page yetu ya YouTube, dondosha comment yako. Ni msanii gani ambaye unaona anastahili kuwa msanii bora wa mwaka 2025? Lakini pia pita Facebook, pita Instagram pamoja na TikTok, dondosha comment yako pale. Tuambie ni msanii gani ambaye unahisi ama unaona anastahili kuwa msanii bora wa mwaka 2025. To be honest, Mbosso Khan naweza nikampa namba 1 kwa kuwa msanii bora wa mwaka huu hapa 2025. Kwa nini nampa Mbosso Khan mwaka huu hapa? Kwa kuwa ni mwaka wake kama msanii bora, kwa sababu amefanya vitu vikubwa obvious. Ametoa EP number 3, au sio? Room number 3 EP yake ameitoa takriban miezi 5 imepita, au sio bana? Imefanya vizuri kinoma noma, kila engo. Ukipita ma iTunes huko ipo namba 3, ukipita wapi huko ngoma zake Audiomack ni nyimbo namba 1 kwa kusikilizwa zaidi nchini Tanzania, au sio? Spotify, umeona bana. Kwa hivyo ametoa EP ambayo imefanya vizuri kwa ujumla, au sio? Lakini ukiachana na EP ambayo ameitoa imefanya vizuri kwa ujumla, lakini pia kuna Viola ambayo pia baadaye imekuja imemuibua bonge la dada, au sio bana? Ni ngoma kubwa kinoma noma. Hiyo pengine isitoshe kwa msanii bora mwaka huu hapa 2025. How about Power? Ndani ya miezi 5 ni ngoma ambayo imefikisha viewers takriban milioni 50 YouTube, watazamaji milioni 50. Au sio? Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Tunaona ni wasanii wengi sana wana struggle kupata viewers ambao Mbosso Khan amewapiga kwa muda mchache tu, na pengine akaenda kupindua ile history ambayo Juma Jux aliiweka ya ndani ya mwaka mmoja video yake ikafikisha viewers milioni 100 YouTube. Ni nyimbo ile ambayo ameimba na Diamond Platnumz, Enjoy. Ndani ya mwaka mmoja ilifikisha viewers milioni 100 kupitia mtandao wa YouTube. Sasa tunaona Mbosso Khan right now nyimbo yake ina milioni 50 ndani ya miezi 5. Ili kufika mwaka mmoja imebaki miezi mingapi hapo? Wanangu wa Entertainment Corner. Kama miezi 5 imefikisha milioni 50. Maana yake ni kwamba kila baada ya mwezi mmoja video ilikuwa inafikisha viewers milioni 10. Sasa tuna miezi almost 7 6 mbele imebaki. Umeona? Pengine amna ikafikisha miezi, kama itaendelea kufanya vizuri kama hivi ambavyo imefanya ndani ya miezi 5 mingine tena ikagonga tena milioni 50. Kwa hivyo automatically inaenda kupindua ile rekodi ambayo Juma Jux aliweka na nyimbo yake ya Enjoy feat Diamond Platnumz ambayo ilikaa mwaka mmoja ndio ikafikisha viewers milioni 100. Kwa hivyo Mbosso Khan Mshedede, pengine kama tuzo zitatoka za TMA mwaka huu hapa, Tanzania Music Awards, anastahili jamaa kuwa anastahili kuwa msanii bora wa mwaka huu hapa 2025. Na sio tu msanii bora, pia anaweza katoa nyimbo bora ya mwaka. Power, niambie mwana Entertainment Corner, ama pengine nikumbushe ni ngoma gani ambayo unaona wewe kwa upande wako hii inaipiku Power ya Mbosso Khan, au sio bana? Ukiachana na Power, lakini pia Room number 3 inaweza ikaingia pale ka compete kwenye albamu bora za mwaka. Kuna albamu gani nyingine ambayo tunaweza tukasema kwamba hii hapa Mbosso Khan hawezi kuipiku, au sio bana? Amefanya mashow ya kutosha, na juzi ameposti ana show tarehe 10 Januari. If God wish tukafika Januari tarehe 10 Zanzibar pale ana show, au sio bana?
Kwa hivyo to be honest, hiyo ni kwa upande wangu, sijajua kwa upande wako mwana entertainment corner, pengine una opinion zako na mawazo yako, au sio bana? Pengine wewe ni msanii gani ambaye unahisi mwaka huu hapa 2025 tunaweza tukasema sasa huyu ndiye msanii wetu bora wa mwaka kibongo bongo? Mimi kwa upande wangu nishachagua upande wangu, mimi naondoka na Mbosso Khan Mshedede. Power imefanya vizuri ndani ya miezi 5 na viewers milioni 50 on YouTube, au sio bana? iTunes, Spotify, Audiomack kote nakimbiza kinoma noma, au sio bana? Aviola pia ni bonge moja la ngoma, imefanya vizuri pia, imemuibua bonge la dada, anapata mashavu na vitu kama hizo hapo, au sio bana? Kwa hivyo hiyo ni opinion yangu mimi na fakti zangu hizo hapo nimekupa. Wewe tupe fakti zako na mtazamo wako kwamba ni msanii gani ambaye unamuona atakuwa ni msanii bora wa mwaka. Hii hapa nakuachia wewe hapo Mwana Entertainment Corner, drop your comment hapo, usisahau drop your comment hapo YouTube, Instagram, Facebook, TikTok pamoja na X zamani Twitter, au sio? Story ya mwisho tumalize na hii hapa wanangu, Last Born wa Taifa. Last Born wa Taifa wazee anakimbiza kinoma noma. Pengine mashabiki hawajaamua kumkunjia Last Born wa Taifa. Hapa namzungumzia Dogo Pattern. Pengine mashabiki hawajaamua kumkunjia. Kwa nini hawajaamua kumkunjia? Kwa sababu tunaona kwamba wasanii wengi wana struggle sasa hivi. Kitoa ngoma, ngoma zitembei, zinatembea kwa upepo fulani hivi wa chini sana. Lakini kwa upande wake yeye Last Born wa Taifa ametoa ngoma inatembea, inasikilizika, watu wanaendelea kuenjoy mtaani, inspiration song fulani hivi kali kinoma noma. Kwa hivyo kwa upande wake mashabiki ni kama wamesema huyu sasa ni Last Born, lazima tuondoke naye, hatuwezi kumuacha. Kama vile ambavyo wengine wanaonekana kama design fulani hivi kama wameachwa sasa hivi. Umeona watu wengi sana wametoa ngoma lakini hazitembei. But tunavyozungumzia Dogo Pattern ameachia kibao chake Nishike Mkono takriban siku kama mbili hivi zilizopita. Ukienda pale kwenye mtandao wa YouTube, ina viewers takriban 228,000 if I'm not mistaken. Kwa hivyo tunaona kwamba amecheza na target fulani hivi. Ameangalia sasa hivi hali ikoje sokoni. Umeona ni kitu gani sasa hivi unaweza ukawapa mashabiki zako afu wakakisikiliza, wakakisupport. Ameamua kuja na Nishike Mkono, and of course ametisha kinoma noma kwa sababu mashabiki wanaisikiliza na ni ngoma ambayo ukipita almost mitaa yote unaona inapigwa. Umeona vijiweni, kwenye vijiwe vya bodaboda huko, vijiwe vya bajaji, kwenye daladala ukipanda sasa hivi Nishike Mkono inapigwa. Ni ngoma kali kinoma noma. Anamwambia Mungu, bwana usiache kunipa mkate kama ulionipa jana. Usio bwana. So shout kwake Dogo Pattern, ametisha kinoma noma kwenye engo yake hiyo hapo. Amewafanya mashabiki waendelee kumuona kwamba yupo na wanaendelea kumsupport, au sio? Ni hayo tu kwa leo Mwana Entertainment Corner. Tulikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini hayo ambayo tumepata bahati ya kuzungumza, naamini umeenjoy kinoma noma. Bado usisahau kudondosha comment yako, ni msanii gani unahisi ni bora kwa mwaka 2025 endapo tuzo zikatoka za TMA Awards? Ni msanii gani unahisi anafaa kuwa msanii bora wa mwaka huu 2025? Nimekupa fakti zangu na nimekuambia ni msanii gani ambaye natamani awe msanii bora wa mwaka 2025. Drop your comment on our YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, X zamani Twitter. Usisahau kufanya hivyo, utakuwa umetisha kinoma noma, au sio bana? Mimi ni KINDA, the brand ambassador. Instagram naenda kama I am Kinda, ukinifollow unakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane tena kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nyuma ya kamera ni Director Hollis, ametisha kinoma noma, shot kali kama hizo hapo umeziona. Till next time.